Shuka chini, chini tena, panda, panda, panda. Utukufu kwa Bwana. Aha. Kidogo kidogo shuka chini, kidogo kidogo shuka chini, kidogo kidogo shuka chini, kidogo kidogo shuka chini. Vigelegele, oye kele kele, kele kele, iye kele kele, kele kele, iye kele kele, kele kele, kele kele. Ongeza vigelegele kwa Yesu. My God is good, oh. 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 Hey, my God is good, oh. In the morning when I wake up, I will sing your praises to you, my Lord. I will shout, I will dance to you. You have been my help forever and ever. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Everything is double, double. Everything is double, double. Everything is double, double. Anointing double, double. Blessings double, double. Double, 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 double. Hebu twende namna hii, double, double. Vigelegele kwa Yesu. Everything is double, double. Everything is double, double. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Vigelegele kwa Yesu. Hebu punga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Haleluya. Luwe, luwe, luwe. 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 Kama Masai, luka kidogo. Kama Masai. Aha. Kama Masai. Kama Masai. Kama Masai. Kama Masai. Kama Masai. Vigelegele. Iye kele kele. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Yeah. Oh, unaweza. Yeah.
Haleluya! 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 Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Kama unajua Bwana anaweza, mpigie Yesu makofi.
Ongeza tena makofi kwa Bwana. Unajua Yesu anaweza. Unajua Yesu anaweza. Unajua Yesu anaweza. Ongeza tena makofi, nisikie tena makofi. Alafu mshangilie Bwana kwa kelele za shangwe na ndelemo na vifijo. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunakosa maneno mazuri ya kuelezea uzuri wa Mungu, lakini la hakika ni kwamba Mungu wetu anaweza kufanya. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, Mungu wetu anaweza kufanya. Nisikie tena, mwambie Bwana Mungu anaweza kufanya. Kwa sauti kabisa mwambie Bwana anaweza kufanya. Mungu anaweza kufanya.
Mungu anaweza.
Mwambie tena Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Sio tu anaweza, lakini anaweza kwa ajili yako. Mwambie tena anaweza kwa ajili yako.
Anaweza kwa ajili.
Hata lile pia anaweza kufanya. Hata lile ambalo linakuliza kila siku, na hilo pia anaweza kufanya. Hata lile ambalo limekuchosha pia anaweza kufanya. Yaani yale yote Bwana anaweza kufanya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka tupate muda angalau kidogo tu muombe Mungu kwenye kitabu kile cha Mambo Nyakati wa Pili, Mambo Nyakati wa Pili, Mambo Nyakati wa Pili, ile sura ya 25 na ule mstari wa 9. Kitabu kile cha Mambo Nyakati wa Pili sura ile ya 25 ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyieje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Mwambie jirani yako, Bwana anaweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Nisikie tena kwa sauti, mwambie jirani yako, Bwana aweza kukupa zaidi ya hizo.
Bwana anaweza kukupa zaidi ya hizo.
Sasa nataka unisikilize vizuri. Huyu Amazia alikuwa mfalme wa Yuda, alipanga vikosi vyake viende kumsaidia kupigana vita, lakini maandiko yanasema alichukua talanta za fedha akaenda akakodi jeshi la Israeli lije kumsaidia. Alafu Mungu akawa hajaipenda kwamba kwa nini ameenda kukodi jeshi alafu mimi nipo ajaja kuniambia mimi nimsaidie vitani. Sasa huyo ndugu alikuwa ameshatoa tayari hela kwa ajili ya kukodi watu. Alafu mtu wa Mungu akaja akasema, ndugu, huyo unakoenda kwake hana msaada wa Mungu. Mwambie jirani yako, kuna mahali unaweza ukaenda ukakosa kwa sababu hakuna msaada wa Mungu. Kwa alilipa hela kweli, alilipa talanta za fedha, lakini Mungu anamwambia kule hamna msaada wangu. Ni kweli utaenda naye vitani, lakini pia utapigwa. Sasa mtu wa Mungu anamwambia, I say, hebu achana na yule, simama na Mungu, Mungu anakusaidia. Sasa shida ya huyu ndugu ilikuwa ni kwamba nimeshalipa hela, hela nimeshalipa, mtu wa Mungu, inakuwaje hela zangu? Mtu wa Mungu anasema Mungu aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo ulizotoa. Haleluya. Unajua kwa Mungu unapochagua kumtii, hata kama ulishaenda maili kadhaa tayari kwenye kuharibifu, unakubali kutii, yale yote ambayo uliyapoteza kwa sababu ya kumtii Mungu, Mungu anakurejeshea maradufu. Ndio maana maandiko anasema ni kweli umepoteza talanta za fedha, ila Mungu anaweza kukupa zaidi ya hizo. Jambo la pili ni kwamba kwa Mungu siku zote kuna zaidi ya kile ulicho nacho. Kuna mtu ananielewa? Kwa Mungu kuna zaidi ya kile ulicho nacho. Leo hii unaweza ukaona makampuni mawili. Ukija kwa Mungu anakuambia ninaweza kukupa zaidi ya hapo. Kwa Mungu kuna makampuni matano, sita zaidi ya hapo. Unaweza ukaja ukasema Bwana, sasa hivi nina wateja 50 wananitosha. Mungu, ukienda kwa Mungu anasema Mungu anaweza kukupa zaidi ya hizo. Anao wateja 1000 kwa ajili yako.
Unaweza ukasema kwamba sasa hivi nina huduma yangu, ninaweza nikawafikia labda watu labda 1000. Alafu Mungu anasema naweza nikakupa watu zaidi ya wale ulionao sasa. Alafu Mungu anashangaa anakuletea watu 5,000, anakuletea watu 10,000 ili hao wote uweze kuwahudumia. Kwa Mungu anaweza kukupa zaidi ya kile ulichonacho leo. Haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Mwambie jirani yako Bwana anaweza akakupa zaidi ya hapo. Mwambie jirani yako Bwana anaweza kukupa zaidi ya hapo. Ukiangalia mtoto wako kila siku labda anakuletea B, anakuletea B shuleni, B shuleni. Ukimtazama ukampeleka kwa Bwana, Mungu anasema anaweza kumfanya zaidi ya hapo. Alafu ghafla unashangaa anakuletea A, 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 A. Kwani kwa sababu kwa Bwana kuna aya, sijapata watu hapa wanaosema ya kwamba Bwana acha jioni ya leo anipe zaidi ya kile nilicho nacho, kwa sababu kwake yeye kuna zaidi ya kile kilichopo sasa. Ungemshangilia Bwana kwa makofi mengi kabisa. Haleluya! Simama mahali ulipo, umwambie Mungu, kwako kuna zaidi ya kile kilichopo sasa, ninahitaji cha zaidi. Sio kama kuna mtu amenielewa. Mwaka huu tunahitaji cha zaidi, sio kile tulichokuwa nacho, tunahitaji cha zaidi. Inua mikono yako juu kwa Bwana, sema ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo ninanyenyekea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa namna yoyote nilienda mbali katika uharibifu, nikapoteza vingi kwa kutokutii wewe. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, yale yote niliyoyapoteza kwa sababu nilifuata mawazo yangu, kwa yale ambayo yote niliyapoteza kwa sababu nilifuata akili zangu. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninachagua kukutii wewe, ninachagua kusikiliza sauti yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na yale yote niliyoyapoteza, Ee Bwana Yesu, unipe maradufu, na yale yote niliyoyapoteza, Ee Bwana Yesu, unipe maradufu. Ee Bwana Yesu, yale yote niliyoyapoteza unipe maradufu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maana kwako wewe kuna mara mia vile vya duniani na uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba ya zaidi ya kile nilicho nacho, ninaomba ya zaidi kwa jina la Yesu. Ninaiomba ile ziada iliyo kwako wewe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, Ee Yesu, jioni ya leo ninaomba ile ya ziada kwa jina la Yesu, ile ya ziada iliyo mikononi mwako, ile ya ziada iliyo mikononi mwako jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ninaomba ile ya ziada iliyo mikononi mwako jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kuomba mbele za Bwana, sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana. Nisikie watu wanaomba hapa jioni ya leo. Rabashaka rabasai la koria rababashata. Hebu omba mbele za Bwana, mwambie Bwana jioni ya leo. Rikandabashanta ya rabasai. Inawezekana leo hii umebakiwa na unga kidogo, umebakiwa na mafuta kidogo ambayo inatosha kwa ajili yako peke yake. Rakashata ya rabasai. Lakini Bwana anaweza akakupa zaidi ya hapo, akazidisha ulicho nacho. Anaweza kukupa zaidi ya kile ambacho uko nacho leo. Rikarabashata ya rabasai likarababashanda rikama.
Mandoriarabashaya rikarababashanta rikamandoriarabasaya. Yesu, tunanyenyekea mbele zako. Rakanda bashata rikamande meriasaya. Yesu, tunaomba mbele zako upako zaidi ya hapa, upako zaidi ya hapa, upako zaidi ya hapa, upako zaidi ya hapa, maana unasema Bwana anaweza akakupa zaidi sana kuliko hizo. E Bwana, ninaomba mbele zako upako zaidi ya huu. Riki kimena saya riki kariando shantaya rika nemeria shata rika basanta ya rabashaya. Bwana anaweza kutupa zaidi ya hapa. Rika bashanta ya rabasaya. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Rika bashanta ya rabasaya. Yesu, tunanyenyekea mbele zako. Rikanda bashata. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza. Liki ya Masaya rikandeberia shata riabashata ya rabasaya. Maana Petro akauliza, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tunapata kitu gani? Ukamwambia kuna mara 100 ya kile ulichotoa, kuna mara 100 ya vile umeacha. Riki ya Masaya. Maana kwako Bwana inawezekana, kwako Bwana inawezekana, kwako Bwana inawezekana. Rikabashaka rabasaya, kwako Bwana inawezekana. Liki ya bashata ya rabasaya lakari arabashanda rikari arabashata. Ukaongeze na huduma zetu, ongeza e Bwana lakari arabashata, ongeza na washirika liki ya masantaya rikari arabashata. Itanue e Bwana huduma ya hapa Mbezi Beach, itanue e Bwana huduma ya hapa Mbezi Beach. Rika kari arabashata laki anabashaya. Itanue e Bwana huduma ya hapa Mbezi Beach, itanue tena Bwana lakari arabashata, maana unaweza kutupa zaidi hapa e Bwana. Likariana mashata. Waongeze tena wazee wa kanisa, wanafanya kazi iliyo nzuri, lakini e Bwana kuna zaidi ya pale ambapo wanafanya, kuna zaidi ya pale ambako wanafanya. Wewe Bwana, tunaomba kwa ajili ya praise team. Ni kweli wanafanya ile kazi iliyo nzuri, lakini e Bwana kwako wewe kuna zaidi ya hapa, kuna zaidi ya hapo, kuna zaidi ya hapo, kuna zaidi ya hapo. Liki ya Masaya lakari arabashanda lakari arabashata, kuna zaidi ya hapo. Mwambie Bwana tu, mwambie Bwana, mwambie Yesu ya cha zaidi, mwambie Bwana ya zaidi, mwambie Bwana ya zaidi, mwambie Bwana ya zaidi. Riki ya Masaya lakari arabashata rika mande mesika rabashata ya rabasaya lakari arabashanda kanda basekeri arabashata. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Rakashaka rabasaya. Wengine Bwana wamepoteza kwa sababu ya kukutii wewe, lakini Bwana wape maradufu, wape maradufu, wape maradufu. Likakaria rabasha rikarabasaya. Hakuna ambaye Bwana anaweza akakumaliza wewe, hakuna e Bwana ambaye anaweza kumaliza wewe. Kwako kuna zaidi, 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 zaidi ya utumishi wewe Bwana, kwako kuna zaidi, kwako zaidi ya utumishi huu la kariarabashaya, zaidi ya makampuni tulio nayo la kanda masikeme meli ya koshataya, zaidi ya Bwana, zaidi ya uchumi tulio nao sasa, zaidi ya Bwana, zaidi ya Bwana, zaidi ya Bwana. Karabashata rakarabashanta, hata wale wanafunzi wanaweza kufanya zaidi tena. Yes, tunakusihi Bwana. Karabashakarabasa lama sante meria koria lama sanda maya koria rabashata ya rabasaya. Sante Bwana rabashata, ni kweli tunafanya kazi, lakini tunajua kuna zaidi ya pale tulipofanya leo, kuna zaidi ya pale tulikofanya leo. Na libarikiwe jina lako Bwana. Thank you Jesus. Naomba usimame mahali ulipo. Karabusha lama sakori anamash liamo santa ya rabush liamana konda baradosha ya radarabas. Naomba usimame mahali ulipo, simama mahali ulipo, tumwabudu Mungu. Nguvu za Mungu ziko hapa, zimetufunika. Karabashata ya rabasa Lama sakarabasha. Liandorobobo sakarababash. Liandorobobo shata yarabasiki.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue,
Na moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana aseme na wewe jioni ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu akufundishe, acha ongezeke katika maisha yako, atawale kila eneo la maisha yako. Acha Roho Mtakatifu atawale, aongezeke hata mahali ambapo hakupata nafasi, apate nafasi kuyatekeleza mapenzi ya Baba. Baba, utukuzwe Mungu wa milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema ambayo umetupa. Tuje mbele zako tena tujifunze, tukapate kusikia kutoka kwako. Baba, tunakushukuru. Baba, tunatamani tupungue, wewe Bwana ukaongezeke, ukaongezeke katika kazi za mikono yetu, ukaongezeke katika utumishi ambao umetupa, ukajulikane kwamba wewe ndiye Mungu, ukatukuzwe kwamba ndiye mweza. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Asante kwa ajili ya siku njema, asante kwa ajili ya siku njema. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Peke yako ni Mungu mkuu, peke yako ni Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya jioni njema. Roho Mtakatifu tufundishe, damu ya Yesu tutakase, takasa macho yetu ya ndani, tukalione tumaini la wito wako siku ya leo. Baba wa milele, Mungu aliye hai, tukaujue na utukufu wa utajiri wa utukufu wako. Baba, tusaidie tukajue ubora wa uwezo wako. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, utufundisha ili tupate faida. Tunatulia mbele zako Mfalme, upate kusema nasi, upate kutufundisha, upate kutusaidia, upate kutuwezesha. Hakuna Mungu kama wewe, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Utukuzwe Mungu wa milele, ukaguse hitaji la kila moja siku ya leo Baba, ukajibu maombi yetu ambayo Bwana tunakuletea tukinyenyekea mbele zako kwa kufunga. Asante Mtakatifu, asante Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Nashukuru sana Presi, barikiwe na Mungu aliye hai. Naomba mketi watu wa Mungu, bali popote mnaotutazama na kutusikiliza, karibuni katika mfululizo wa semina maombi na kufunga. Na leo ni siku yetu ya Jumamosi, tunaendelea na semina yetu. Karibuni sana mnaotusikiliza kwa njia ya redio na wote ambao tumeweza kufika hapa kanisani. Kwa kuwa umeamua kumtafuta Bwana, huwezi kuondoka kama jinsi ulivyokuja. Kuna jambo ambalo Mungu anatenda katika maisha yako, na ndio maana amekuita. Nami nimekuonea shauku mbele za Bwana kwamba Bwana aseme na wewe kwa namna ya kipekee, akusaidie, akuwezeshe, akupiganie, uone mkono wake ukikuvusha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Semina yetu inaongozwa na kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe huyu Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunavyoweza kuomba, kuliko tunavyoweza kufikiri, na anatumia nguvu iliyoko ndani yetu, na tunatamani kumwona akitukuzwa katika kazi za mikono yetu. Tunatamani kuona ufalme wake ukienea kwa sababu ya kazi za mikono yetu. Na kichwa cha somo kinasema vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ya kifedha na kiuchumi ndani ya Yesu Kristo. Namna gani ufalme wa Mungu unaweza ukakufanikisha ukaishi maisha ambayo Bwana aliyakusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na tulisema ya kwamba ili kufikia mafanikio ya kifedha na kiuchumi ndani ya Yesu, sawa sawa na huduma na kusudi la Mungu juu yako, uwe na uhakika ya kwamba kuna vita ambayo unatakiwa kuishinda. Yako maeneo mengi ambayo tumeyapitia ambayo adui anatushambulia na tukawa na ufunuo ambao unaweza kutusaidia kustahimili na kushinda mashambulizi ya yule adui. Na jana tulijifunza vita dhidi ya utayari katika kupokea mambo mapya, Kwa majira yetu ya kiutumishi, mwaka jana nilikufundisha habari ya majira katika huduma. Kwa majira yetu ya utumishi na majira ya maisha yetu, kuna mambo mapya ambayo Bwana anatenda. Yawezekana ulivyoanza kumtumikia Mungu sivyo utakavyomaliza. Kuna karama, kuna huduma ambazo Mungu anaweza akadhihirisha kwenye maisha yako. Na nilikwambia aondoe vya kwanza, ila anaongeza vingine. Kwa hiyo hata katika kukufanikisha atafanya mafanikio fulani mapya ambayo hukuwahi kuyatarajia, japo haondoi yale ya kwanza. Haleluya! Sasa uko tayari kupokea hayo mambo mapya? Maana mambo mapya yanakuja na maagizo mapya, yanakuja na upako mpya, yanakuja na nuru mpya. Uko tayari kuyapokea? Tukasema kwamba adui anapambana wakati wote juu ya utayari wetu, na tunaweza kumshinda tukijua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa uzidisho. Tulisoma Isaya 30 mstari wa 23, naye atatoa mvua juu ya mbegu yako upate kuipanda nchi, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itastawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Unaona namna ambavyo Bwana anakusudia kukuwezesha. Yeye ni Mungu wa kukuzidisha. Kwa hiyo adui asikudanganye kwamba hayo ndiyo mapenzi ya Mungu uweze kubaki ulipo. Bwana anakupeleka toka imani hata imani, toka utukufu hata utukufu. Ukielewa hilo, shetani hataweza kukurudisha nyuma. Na jambo lingine tukasema kwamba Bwana atakupa mambo mapya kama nilivyoanza kusema Isaya 43 mstari wa 18 hata ule wa 21 tulisoma jana Isaya 43 18 hadi 21. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu, ili wazitangaze sifa zangu. Anasema usiwaze mambo yaliyopita, Bwana anatenda mambo mapya. Usiwaze upako uliopita, Bwana anakupa upako mpya. Tukasema moja ya eneo ambalo adui anawakamata watu ili wawaze mambo yaliyopita mabaya, wasiwaze mambo mapya, ni kuwashawishi kuto kusamehe mambo mabaya waliotendewa. Kwa hiyo wanakuwa na mambo mabaya, wanakuwa na watu waliowatendea mabaya katika fikra zao, na kumbukumbu ya hayo matukio inahifadhiwa kama picha fulani. Yaani ndani wanakaa kutafakari picha ya mambo mabaya, wanakaa kutafakari uchungu. Biblia inasema kwamba upendo hauoni uchungu. Maana yake huwezi ukaathirika na uchungu mpaka umeutazama. Bana, Biblia inasema upendo hauoni uchungu. Kwa kwamba kuna uchungu unakusumbua ni kwa sababu umeamua kuutazama. Unaonekana. Biblia imesema kwenye Wakorintho wa kwanza 13 kwamba upendo hauoni uchungu. Kwa hiyo huwezi kuwa na uchungu mpaka umeutazama. Unautazamaje? Ni pale unapolitazama lile jambo baya ulilofanyiwa, pale ambapo unalitazama katika kumbukumbu zako, linakuwa kama picha, na akifanya mtu linalofanana na hilo, ni kama ile picha inakuwa live, alafu unaanza kutenda sawa sawa na ile picha iliyoko ndani yako. Kwa utashangaa kitu kidogo mtu ana overreact. Hagombani na wewe, ana ugomvi tayari ndani yake wa siku nyingi. Kwa hiyo wewe hicho ulichofanya anaona ni mwendelezo wa ule ugomvi. Kwa hiyo nguvu atakayotumia kukujibu ni nguvu kubwa hujawahi kuona. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kupokea mambo mapya. Labda umezoea kumtumikia Mungu kwa staili fulani, inapofika Bwana anabadilisha, Staili ya utumishi wako, anabadilisha mwelekeo wa huduma yako. Huwezi kubadilika. Shetani atahakikisha hujabadilika, kwamba uzoee mambo ya nyuma, usiachilie ili kusonga mbele. Na ukipata ufunuo kwamba Bwana anasema tusiwaze mambo ya kwanza wala tusitafakari mambo ya zamani, kwa maana anatenda jambo jipya, utakuwa na shauku, utakuwa na kiu ya kupokea jambo jipya kutoka kwa Bwana. Mwaka huu mimi sijajua kwamba kuna mambo mapya ambayo unayatarajia mbele za Bwana. Biblia inaonyesha ya kwamba kuna mambo mapya ambayo Bwana anatenda kwenye maisha yako. Labda kuna udhihirisho wa karama mpya kwenye maisha yako ambao hukuwahi kutembea nayo. Labda kuna upako, kuna neema mpya ambayo hujawahi kutembea nayo. Mimi sijui kama ndani yako uko tayari kupokea. Huo ulikuwa ni ujumbe wa jana. Nikukaribisha mpendwa katika somo la siku ya leo. Haleluya. Vita dhidi ya darasa la mafanikio ya kifedha na uchumi katika Kristo Yesu. Vita dhidi ya darasa la mafanikio. Hata utashangaa ni kichwa cha ajabu kidogo, lakini ndivyo kilivyo. Shetani anapambana na watoto wa Mungu wasikae katika darasa la Roho Mtakatifu kuwasaidia katika mambo yao ya kifedha na uchumi. Anapambana kwa hila nyingi ili kuhakikisha ya kwamba watoto wa Mungu hawapati muda wa kukaa darasani kufundishwa na Roho Mtakatifu mambo ya fedha na uchumi. Nilikwambia wakati tunaanza, amepeleka hata na mafundisho potofu ambayo yamewaumiza watu mpaka wakafika mahali ukifundisha mafanikio ndani ya Yesu wanasema unafundisha the gospel of prosperity, kwamba siku hizi wanafundisha injili ya mafanikio. Ukikataa injili ya mafanikio umekubali injili ya umaskini. Lakini uko uzushi, unahitaji kuwa na ufahamu sahihi. Bana tumeona katika maandiko namna ambavyo Biblia inataka tufanikiwe. Hasa tunafanikiwaje? Kwa hiyo ni kiambaza ambacho shetani anaweka ili watu wasiwe tayari kujifunza. Nilikwambia kama umekutana na feki, tafuta original. Kama umekutana na feki, jua kuna original inafanana na hiyo. Kwa hiyo tafuta original, usiishie hapo. Hallelujah. Sasa darasa ni zaidi ya hivi tunavyojifunza. Linahusisha kuishi anayokufundisha Roho Mtakatifu. Kwamba umekaa darasani ni pale ambapo unatenda anachokufundisha. Sasa darasa la kufanikiwa ndani ya Yesu sio wengi wanapenda kujifunza. Ndio maana ikifika habari ya fedha na uchumi hawana muda wa kumuuliza Roho Mtakatifu anasemaje, wala hawasikilizi sauti ya Roho Mtakatifu. Wanasikiliza akili zao, wanapambana kwa kutegemea akili zao. Labda kidogo ikifika kanisani wakati wa sadaka ndio wanaanza kufikiria fikiria, lakini wakitoka milango ya kanisa hawako tayari kujifunza. Hawaamini kwamba kuna kitu zaidi ya jitihada za wanadamu, zaidi ya utaalamu wa kibinadamu. Uko msaada kutoka juu mbinguni ambao ni msaada unaotokana na imani.
Hautokani na sayansi ya biashara na vitu kama hivyo, unatokana na imani. Sayansi ya biashara ni muhimu, mtu wa Mungu lazima uwe nayo, ujue mbinu za kisasa za kufanya biashara, ujue taratibu nzuri za kisasa za kutunza fedha. Hayo mambo maana Mungu amekupa, anasema atakupa akili njema katika kila eneo, kwamba atakupa kujua mambo yote katika kila eneo. Unapaswa kuwa na akili njema wewe uliookoka, maana akili yako ina utulivu. Hayo yatumie kwa bidii, lakini jua uko msaada wa kiimani wa kukuwezesha usivyoweza katika jitihada za kibinadamu. Sasa hilo darasa sio wengi wanapenda kujifunza. Mithali 24 mstari wa 13 hata wa 14. Mithali 24 mstari wa 13 hadi wa 14. Mwanangu, ule asali kwa maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo, basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako. Ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika. Anasema ule asali maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Unajua, Mithali ni kitabu cha hekima, kinatumia lugha ya picha. Anaposema ule asali, maana yake ujifunze neno la Mungu. Asali na sega la asali ni picha ya neno la Mungu na ufunuo ulioko ndani ya neno la Mungu. Sasa kula asali, ili ule asali kwa kawaida anasema lazima ung'atwe na nyuki. Kama hujang'atwa na nyuki, kuna aliyeng'atwa kwa niaba yako. Kuna vurugu kidogo ili upate asali. Sasa kwa sababu kuna aliyeng'atwa kwa niaba yako, ndio maana unamlipa hela ili ule asali. Kwa anasema ule asali, yaani neno la Bwana. Anasema basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako. Utakapokubali kujifunza hekima ya Mungu katika fedha na uchumi, itaachiliwa ndani yako. Anasema utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako. Asemi mdomoni kwako, kwa nafsi yako. Anaposema nafsi, maana yake ni moyo. Nilikufundisha kuna fikra, kuna hisia, kuna maamuzi. Kwa hiyo ndani yako, fikra zako, hisia zako, maamuzi yako yataona uzuri wa hekima ya Mungu inayokusaidia. Alafu anasema ya kwamba ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika. Itafuata faida na maono yako hayataishia njiani. Anasema tumaini lako katika fedha na uchumi halitabatilika, halitabatilika. Kwa hiyo lazima ujifunze Biblia inasema nini kwa habari ya biashara, inasema nini kwa habari ya fedha. Tofauti ya Wayahudi na mataifa mengine, Wayahudi wanafundisha watoto wao toka wakiwa wadogo kanuni za kiimani katika mambo ya fedha na uchumi. Wanafundishwa kwanza imani, alafu ndipo wanaenda kwenye elimu ya duniani ya biashara na mambo mengine. Kwa hiyo wanahakikisha mtoto anaelewa kanuni za kiimani katika biashara, katika fedha, katika maeneo mengine. Sasa adui na wao, unajua kitu cha ajabu sana, wao wanategemea ufunuo wa Agano la Kale. Angalia ulivyowavusha. Lakini sisi tunalo agano jipya la damu ya Yesu, ila adui anahakikisha kwamba hatujifunzi.
Kwa hiyo nionavyo mtoto kabla hajafundishwa elimu ya biashara ya dunia, afundishe kwanza elimu ya imani katika biashara. Haleluya. Kabisa. Ndipo hiyo nyingine itamletea furaha. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Biblia inasema mwanzo wa imani ni usikivu unaokuja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapokuja linakuja na sauti ya rohoni, linakuja na usikivu wa rohoni. Ule usikivu unatengeneza picha ya kimungu. Kwa hiyo lazima kwanza ujifunze kwa akili yako, ujifunze, ujifunze, alafu roho ya ufahamu ikufunulie. Maana yake unapojifunza lile neno liachilie usikivu wa rohoni. Ule usikivu ndio unakuwa mwanzo wa imani ambayo ni uhakika. Ukitaka mafanikio ya kimungu katika fedha na uchumi, lazima usikie neno la Kristo linalosema habari ya fedha na uchumi. Alafu ukipata usikivu wa rohoni, kutakuwa na picha ya kimungu, picha ya ufalme wa Mungu ndani yako katika habari ya fedha na uchumi. Na ukiwa na ile picha utafanya maamuzi sawa sawa na ile picha. Nilikwambia mwaka jana namna ambavyo yule mwanamke mpaka alitengenezewa picha ya adui ndani yake, ndipo alikula tunda la ule mti. Ule mti ukabadilika, akasema wafaa kwa macho, apendeza kwa chakula, na unatamanika kwa maarifa, ndipo akatoa akala. Maana yake adui alimshawishi akamtengenezea picha. Aliposikiliza agenda za Setani zikatengeneza picha ndani yake, ile picha ikabadilisha mtazamo wake juu ya ule mti. Ghafla akaona anaweza kula mti ambao ulikuwepo, yamkini alipoumbwa aliukuta. Kwa hiyo unahitaji hiyo picha ya kimungu katika eneo lolote ambalo unataka Mungu adhihirike, lazima kwanza tafuta kusikia. Ukitaka kumuona Mungu kwenye uponyaji, sikia neno la Mungu kuhusiana na uponyaji. Ukitaka kumuona anatembea na wewe kinabii, sikia neno la Mungu kwa habari ya unabii. Ukitaka kuona malaika wakifanya kazi pamoja na wewe, sikia neno la Mungu kuhusiana na malaika, wanafanyaje fanyaje kazi. Kwa kadiri ambavyo unajifunza na kujifunza na kujifunza, ukiona hiyo hekima ghafla utaanza kuwaona. Haleluya. Kwa hiyo ni wewe unayeamua, ni wewe unayeamua. Waebrania 6:4 hadi 5 ni neno la maonyo lakini linanifurahisha. Waebrania 6:4 hadi 5 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Sasa anaendelea kusema wakianguka na kuacha huo mwenendo, anasema kwamba kurudi tena ni ngumu. Nataka tuangalie haya maneno ya mbeleni. Anazungumzia watu wa Mungu ambao wamepewa nuru. Maana yake unapojifunza kutoka kwa Yesu utapewa mwanga katika hilo eneo. Alafu anasema utaonja kipawa cha mbinguni, zawadi kutoka mbinguni, karama kutoka mbinguni. Alafu utakuwa mshirika na Roho Mtakatifu katika fedha na uchumi, maana ndio agenda yetu. Anasema utaonja neno zuri la Mungu, utaujua uzuri wa neno la Mungu, alafu litakupa kuwa mshirika wa nguvu za zamani zijazo. Utakuwa mshirika wa nguvu za zamani zijazo. Haleluya. Kwa naona kuna kujifunza, kuna kujua uzuri wa neno, alafu kuna kushiriki uweza wa zamani zijazo. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia neno la Kristo katika eneo la fedha na uchumi, utakuwa na imani na Yesu katika eneo la fedha na uchumi.
Bila hivyo huwezi kuwa na imani. Nimeandika kwenye kitabu cha imani kwamba imani imegawanyika katika maeneo mbalimbali, haiko jumla jumla. Kwa hiyo inategemea imani yako iko kwenye eneo gani. Eneo ambalo umesikia ndilo ambalo unakuwa na imani. Ndio maana wote tunaweza kuwa na imani ya kuokolewa, tumeokoka. Mmoja anaamini uponyaji, mwingine anaamini uponyaji, mwingine anaamini miujiza, mwingine anaamini miujiza. Mwingine anaona uweza wa Mungu kwenye maisha yake, mwingine haoni. Hajataka kusikia. Ukitaka kutembea na uwezo wa Mungu, lazima upite kwenye darasa la elimu ya utukufu wa Yesu, utukufu wa Mungu katika Kristo Yesu. Sasa adui anatamani usikae kwenye hilo darasa, lakini kuna mambo yanaweza kusaidia kupambana naye. Moja ni ufunuo ya kwamba kuna hazina za siri katika Yesu Kristo. Anasema katika yeye hazina zote za hekima zimesitirika. Isaya 45, itasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Anasema ya kwamba haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Koreshi, Cyrus, hakuwa mfalme wa Israeli, hakuwa sehemu ya wana wa agano, lakini Bwana alimuinua akampaka mafuta ili kutekeleza mapenzi ya Mungu, ili kutekeleza hukumu ambayo Bwana alikusudia. Anaongea na huyu mpagani, anamwambia amempaka mafuta, amempaka mafuta. Na sisi tunaomwamini Yesu tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Yako mafuta yanayotufundisha. Anasema mafuta yale yanayotufundisha. Kwa Koreshi alipakwa mafuta, anasema ili afungue milango, hakuna atakayeweza kufunga. Atasawazisha mahali palipoinuka, atavunja vipande vipande katika malango ya shaba kwa uweza ambao Mungu amempa. Hakuwa Myahudi. Sasa utafuatilia mwenyewe historia. Mstari wa 3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizo mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, damu Mungu wa Israeli. Anasema atampa hazina zilizofichwa na mali za siri. Kuna mali zilizositirika, kuna mafanikio yaliyositirika, huwezi kuyapata mpaka umefunuliwa na Bwana. Anasema atakupa mali za siri, sio magendo, ni mali za siri zimefichwa. Unahitaji elimu, unahitaji darasa la Roho Mtakatifu ili uzione hizo mali, uelekezwe mahali zilipo na namna ya kuzipata. Ilikuwa hivyo kwa Suleiman, alifunuliwa mali za siri. Haleluya.
Atakayekupa ni Mungu kwa sababu ya mafuta yaliyoko juu yako. Je, uko tayari kujifunza? Unajua ya kwamba Bwana anaweza akakupa mafanikio katikati ya jangwa. Unaamini ya kwamba hata kama umepita kwenye giza, atakupa mali, atakufanikisha. Na kama unakumbuka wakati ulipopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wakati unapopita kwenye jangwa, ndio wakati Mungu anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako hujawahi kuona. Ndio wakati ambapo ulifanya maamuzi ambayo yalibadilisha maisha yako kwa namna ya ajabu sana. Kama unakumbuka, mtumishi wa Mungu, kiona kubaliana na mimi tupunge mkono, kwamba wakati katika akili yako kibinadamu ulipita mahali pagumu, ndio wakati ambao ulipata vitu vya kipekee ambavyo vimekuvusha mpaka leo. Ndio wakati ambao ulifanya maamuzi yanayokusaidia mpaka leo. Ndio wakati ulipata ufahamu. Walipokutolea vyombo kwenye nyumba ya kupanga, ndipo walipoanza kujenga. Wao walitoa ili kukuaibisha, lakini Mungu akakupa hekima ya kujenga. Mpaka unawashukuru kwamba walikutoa. Haleluya! Kwa hiyo kuna hazina za siri, wakati mwingine hatuzioni mpaka tumebanwa mahali. Sasa unaweza ukaamua tu kujifunza ukazipata bila kubanwa mahali. Kwa nini usubiri mpaka ubanwe mahali? Si ujifunze tu kwa utaratibu. Haleluya. Jambo lingine, ukumbuke ya kwamba Bwana ndiye akufundishaye ili kupata faida. Waebrania samani, Isaya 48. Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuifuata. Anasema ndiye akufundishaye upate faida. Kuna faida katika neno la Mungu. Yaani unapojifunza neno la Mungu potezi muda, iko faida inayodhihirika katika maisha ya kawaida. Linakupa afya. Sio wengi wanajua kujifunza neno la Mungu kunaleta afya. Kulijua neno la Mungu kunaleta afya. Maana anasema ulituma neno lake na kukuponya na kukutoa katika maangamizi. Kama analituma neno na kukuponya, ukijifunza neno unakuwa na afya. Ukijifunza neno unafanikiwa. Kuna kufanikiwa katika kulijua neno la Mungu. Sio Wakristo wengi ambao wanaufahamu kwamba katika kujifunza neno la Mungu kuna kufanikiwa kiuchumi. Sio wengi. Shetani amejaribu kutenganisha. Sasa kama linakuponya mwili wako, kwa nini lisikupe uchumi mzuri? Kwa sababu mafanikio ni nini? Sikuwa na afya njema na kufaidi ulivyo navyo. Kwa hiyo anaanza na kile cha msingi, kwa sababu hata ukipata fedha hauna afya nzuri, huwezi kuwa na furaha. Kwa hiyo kama ameanza, amekuonyesha ishara, amekuponya ugonjwa, atakunyimaje mambo mengine? Sasa ukijifunza neno la Mungu kuna faida ndani yake. Anasema anakufundisha akupe faida, na shetani anachofanya watu wasijue kwamba kuna faida kujifunza neno la Mungu. Hakuna neno linalotoka kwa Bwana ambalo halina package ya faida ndani yake. Ni mtazamo tu Ni mtazamo tu. Ukijifunza atakufunulia. Atakufunulia. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nifute mfano. Tena amesema anakufundisha njia utakayoiendea. Angalia kitabu cha Mwanzo kwa mfano. Ukitaka kujifunza Biblia katika mtazamo labda wa kibiashara, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 4, ni kuonyesha kidogo tu, utaendelea mwenyewe. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Tumeona habari ya mvua mara nyingi huko nyuma. Wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mungu akapanda katika nchi, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Biblia inasema hapakuwa na mvua wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, wala mboga hazikuwepo, kwa maana Mungu alikuwa hajanyesha mvua wala hakupanda hizo mboga. Kwa nini? Wala hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi, kwa sababu hakuwepo manager wa mali za Mungu, hakuziweka duniani. Kwa sababu hapakuwepo na mtu wa kuilima ardhi, Mungu hakuweka mimea na mboga na vitu ambavyo vilihitajika. Alafu Biblia inasema ndipo akamfanya mwanadamu. Alipomfanya mwanadamu akatengeneza bustani. What is a garden? A garden is an arranged jungle. Kwamba bustani ni kichaka kilichopangiliwa. Kwa hiyo hakumpa vitu ambavyo havijapangiliwa. Alimpa bustani, hakumpa pori. Alitengeneza bustani. Na nimekwambia tofauti ya bustani na pori. Bustani ni kichaka kilichopangiliwa, kwa sababu hata porini majani yanaotoa maua mazuri hujawahi kuona. Sasa sikiliza, Mungu alitengeneza biashara, akamweka Adamu aiendeshe. Uhitaji kutengeneza biashara, we pata ufunuo wazo la Mungu, atakupa hiyo biashara mwenyewe. We kazi yako ni kumiliki. Na alipomweka mtu, Biblia akachipusha mboga na majani na kila kitu, akaweka na miti miwili pale katikati, mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo unaona aliweka vitu baada ya mtu kuwepo. Ukipata ufahamu, ukipata ufunuo wa namna unavyotakiwa kuwa, ukipata kuelewa darasa la Mungu katika fedha na uchumi, uwe na uhakika ataziweka mbele yako, maana anajua utazitumia vizuri. Ndivyo alivyofanya kwa Adamu toka mwanzo. Baraka, nimesoma hichi kitabu katika mtazamo wa kibiashara, lakini unaweza ukasoma katika mitazamo mingine. Sasa uko tayari kuingia kwenye darasa la namna hiyo? Wengine wanashangaa, Biblia ina vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo utaona kwamba Kumbe hata aina ya biashara unazotakiwa kufanya Mungu alishaziandaa. Tatizo ni pale unapofanya biashara ambazo hajakutuma kufanya. Alafu unataka upako kwenye hiyo biashara. Adamu hakutengeneza bustani katika Eden. Bwana ndio alitengeneza. Sasa kwa nini wewe una struggle? Si ujifunze tu akuonyeshe kwamba biashara yako ni hii. Akikwambia unamshukuru Mungu. Akifunulia kwamba biashara yako ni hii unamshukuru Mungu. Wakati unashukuru atakwambia mtaji utachukua kwa namna hii, utapata pale, utafanya hivi, utapata mtaji. Ukipata mtaji anza na hivi, fanya hivi kwanza, fanya vile. Baadaye kutakuwa na hii shida, kwa hiyo wewe nenda hivi. Wewe pata picha wale ambao walifunuliwa kwamba kutakuwa na corona 2019, alafu wakaelekezwa namna ya kuadjust biashara zao ili kuendana na hali mpya au kutengeneza biashara mpya zitakazoendana na majira ya corona. Maana yake wakati ulimwengu unalia, wao walikuwa wanafurahi, walishajipanga mapema, Mungu alishawafunulia. Sasa maisha ya namna hiyo ndiyo Yesu anataka uishi. Haleluya. Amesema atakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, atakushauri jicho lake likikutazama. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umetufundisha siku ya leo. Tusaidie Bwana kutembea katika njia zako, tuwe tayari kujifunza. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa ajabu. Tufundishe e Bwana katika maisha yetu ya kazi za mikono yetu. Tusaidie Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baba, tumeomba, amen. Haleluya. Tutaenda kuomba tunapomalizia wiki, tunaingia Jumapili kesho. Tutamshukuru Mungu kwa ufunuo ambao ametupa kwa wiki nzima. Lakini tutaomba sawa sawa na Waefeso 1:17 hadi 20. Au ukiona inafaa, ni vizuri sana kila wakati kubadilisha mistari kwa maombi yako ya daima. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Waefeso 1:17 hadi 20. Unasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, ninaomba roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe kwenye kazi za mikono yangu. Macho yangu ya moyo yatiwe nuru, nijue tumaini la wito wako katika wajibu huu jinsi lilivyo, niujue na utajiri wa utukufu wa urithi wako katika watakatifu jinsi ulivyo, nijue na ubora wa ukuu wa uweza wako ndani yangu ninayekuamini ulivyo katika eneo la fedha na uchumi, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wako ulioutenda katika Kristo ukamfufua katika wafu. Maana yake kila kilichokufa kwenye maisha yangu kinafuka. Umemweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Ukiendelea kusoma juu sana kuliko falme na mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukaombea biashara yako namna hiyo. Haleluya. Yaani kama unafanya biashara unaweza ukachukua mstari kama nilivyoomba ukabadilisha ikawa maombi. Alafu pata picha maombi yaliyoandikwa kwenye Biblia. Mungu anajibu hujawahi kuona. Yaani uhitaji kuyaedit. Tayari yanakubalika maana yameandikwa kwenye Biblia. Ya kwako kidogo hatuelewi. Natamani uombe. Natamani uombe. Changamkia ufunuo ambao Mungu amekupa. Tutatoa sadaka tuingie kwenye maombi. Tutatoa sadaka tuingie kwenye maombi. Karibuni mnaotufuatilia kwa njia ya redio na mitandao. Na kesho kama ilivyo kawaida yetu wakati wa semina tutakuwa na sadaka maalum kwenye bahasha. Kwa hiyo kama unahitaji bahasha labda utakuja nayo kesho kanisani, basi wazee watakupatia, au utakuwepo unatamani utoe kabisa leo kabla ya Jumapili, nyoosha mkono wako wazee wakupatie bahasha kwa ajili ya semina.
Naweza ukaamua kuitoa kesho au unaweza ukaitoa sasa. Tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya semina. Nyoosha mkono wako, wazee wakupatie bahasha. Wazee wa kanisa, Yesu wanazo bahasha kwa wale ambao wanahitaji, ni kwa ajili ya semina, kulipia gharama za vyombo vya habari na gharama nyingine zote. Nyoosha mkono kama unahitaji bahasha. Nashukuru kuna watu wa Mungu wamenyoosha kule nyuma, wanataka bahasha. Barikiwe sana. Shukuru Mungu kwa ufunuo ambao amekupa. Hapa katikati kuna bahasha, kuna watu wanahitaji bahasha. Barikiwe sana. Sio lazima utoe sasa, unaweza ukaleta kesho ibadani, maana tutatoa hiyo sadaka ibadani. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mitandao, toa kwa imani kupitia namba za simu, toa kwa imani kupitia namba za bank ambazo watumishi wa Mungu wanakupatia. Na kesho jioni tunaendelea na semina yetu mara baada ya ibada ya Kiingereza. Mara baada ya ibada ya Kiingereza tutakuwa na semina. Karibu sana kwa wale ambao sio washirika hapa. Karibu sana mtu wa Mungu, tuendelee kujifunza. Ni siku 40 mpaka tarehe 16. Leo nafikiri ni siku ya 14. Tunamaliza mzunguko wa siku 7. Namba 7 ni namba ya kinabii. Kwa hiyo tayari ni namba inayoeleza utimilifu kwamba kuna package maalum ambayo Mungu amekupa kwa hizi wiki mbili. Kuanzia kesho utapata package nyingine. Haleluya. Naomba karibu kwa ajili ya sadaka wakati praise team wanaimba.
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho, niweke karibu nawe, karibu, nijaze Roho, niweke karibu
Ya kutamani. Nyosha mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako, asante kwa ufunuo ambao umenipa katika wiki nzima.
Asante kwa ufunuo ambao umenipa katika wiki nzima.
Asante kwa mafanikio ambayo ninayapata kwa sababu ya ufunuo wa neno lako la uzima.
Asante kwa mafanikio ambayo ninayapata kwa sababu ya ufunuo wa neno lako la uzima.
Ninaomba Baba wa utukufu, unipe roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe, hasa kwenye kazi za mikono yangu.
Ninaomba Baba wa utukufu, unipe roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe, hasa kwenye kazi za mikono nijue tumaini la wito wako jinsi lilivyo,
Nijue tumaini la wito wako jinsi lilivyo, macho yangu ya moyo yatiwe nuru, e Baba wa milele, nikajue utajiri wa utukufu wako ndani yangu ninayekuamini, nikajue na ubora wa ukuu wa uweza wako katika kazi za mikono yangu ulioudhihirisha kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu.
macho yangu ya moyo yatiwe nuru, e Baba wa milele, nikajue utajiri wa utukufu wako ndani yangu ninayekuamini, nikajue na ubora wa ukuu na uweza wako katika kazi za mikono yangu uliodhihirisha kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Asante Bwana Yesu, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inipe kufunuliwa macho nipate kuona utukufu wako katika kazi za mikono yangu.
Asante Bwana Yesu, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inipe kufunuliwa macho, nipate kuona utukufu wako katika kazi za mikono yangu.
Najisalimisha kwako, naomba unisaidie.
Najisalimisha Naomba unisaidie.
Yes, Lord, abasekere bakosiri andere bakosa kanteri abakori sikerebo kiribakosirinda ribosirindi kiribokosirikandi rabakosirinda karibakosi kiki robosi kiribakosiri bakaso rindiri abakosiri anda ndarikaso rikendiri boso rabosi kiribakosiri bakosiri andi ribandi rabakoso rianda rababa ribosi kirikete kiribokosiri abakandira kuntikarando rikaso riandi rianda bababaria bababaria babaria basoko kantantara bababandura babandura babako rikara bababakosira bakoriseka raribakosirinda rikosiranda. Nenda mbele za Bwana, utukufu wa Bwana uko katikati yetu, uweza wa Bwana uko katikati yetu. Kuna macho yanatiwa nuru, kuna macho yanatiwa nuru. Acha nuru iangaze macho yako ya maya yapate kutiwa nuru, ukazione hazina zilizofichika, hazina za siri Bwana akufunulia, hazina za siri Bwana akuonyesha, mafanikio ya siri Bwana akuonyesha, akuonyeshe Mwenyezi kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tuonyeshe hazina za siri. Umetupaka mafuta kuvunja hata milango, milango ya shaba inayozuia tusifanikiwe. Tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu kwenye macho yetu ya ndani, tunapeleka damu kwenye macho yetu ya ndani. Hiyo damu ipita na kutakasa hayo macho na kuondoa kila kiambaza na kuondoa kila giza na kuondoa kila giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya unyunyiza inanyunyiza katika macho yako ya ndani, inanyunyiza katika macho yako ya ndani. Damu ya Yesu inasafisha hayo macho yapate kuona, yapate kuona tumaini la wito wa Bwana katika kazi za mikono yetu, tumaini la wito wa Bwana katika kazi za mikono yetu, katika kazi za mikono yetu. Uzuri wa neno lako ufunuliwe Bwana katika kazi za mikono yetu. Hekima ya kimungu, hekima ya kimbingu. Sulemani aliomba hekima ukamfanikisha, nasi tunaomba hekima yako tupate kuenenda kama inavyotupasa katika kazi za mikono yetu, maana ulitupa ardhi tupate kuilima Baba, katika jina la Yesu. Ukatupa biashara, ukatupa ofisi, ukatupa kazi mbalimbali, ukatupa nafasi katika taifa ile na mataifa mengine. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba hekima yako Tunaomba nuru yako ikapate kutuangaza 2023, tukauone uwezo wako, tukazione nguvu zako, tukaone Bwana matendo yako ya ajabu, matendo yako ya ajabu. Tunaamuru hizo hazina zilizofichika ziwe wazi katika macho yetu, ziwe wazi katika macho yetu, yametakaswa kwa damu ya Yesu. Sasa tunaona hazina zilizofichika, sasa tunaona hazina zilizofichika mahali ambapo wanadamu hawakuwaza kwamba kuna faida, ndipo ambapo umetupa faida, ndipo ambapo umetusaidia. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Asante kwa hazina zilizofichika, asante kwa kutufungulia mahali ambapo tusingeweza kupita. Utukuzwe Mfalme, utukuzwe Mungu mkuu, utukuzwe Bwana wa mabwana. Nguvu za giza, malango ya kuzimu yanatupisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia watu wa Mungu, toka, achia watu wa Mungu. Ewe adui, achia watu wa Mungu. Tunatamka utulivu katika kujifunza kutoka kwa Bwana. Tunatamka utulivu katika darasa la Roho Mtakatifu kwa habari ya fedha na uchumi. Tunatamka utulivu, tunatamka utulivu kwa jina la Yesu. Nafsi zetu zinalindwa na utukufu wa Mungu. Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba. Kuna vitu vinafanyika, kuna macho yanafunguliwa, kuna miujiza inafanyika, kuna uponyaji wa kifikra, kuna uponyaji wa kifikra, kuna uponyaji wa kifikra. Unapita, unapita kwa jina la Yesu. Pita na wema wako Bwana wa mabwana, pita na fadhili zako Bwana wa mabwana. Ponya fikra zetu, ponya macho yetu, ponya mitazamo yetu, ponya mienendo yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Rabo shaka rababa saka rababo shanta ya rababa saya. Endelea tu kumwambia Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kumwambia Bwana. Raba shata ya raba santa ya rababa koria rikamando robobo saka rababa shata rikamando riaba sante melia kusata ya rabashaya ramasanta ya ramana kasata ya rabasanda rikamando robobo sata ya rababashata. E Bwana, tunakujia wewe, wewe ambaye ni hazina ya hekima na maarifa, wewe ambaye ni hazina ya hekima na maarifa. Rabashata ya rababasaya rikamanda rababasaka rababashata rikemelia sata ya rababasaya ramashata ya rababasaya. Neno lako linasema, maana mtu akiwa ndani ya Kristo hatakuwa gizani kamwe, hatakuwa gizani kamwe, hatakuwa gizani kamwe. E Bwana, kwa nuru yako hatutakuwa gizani kamwe. Rikamanda rababashata ya rababasaya. Hata pale ambapo dunia imewekwa katika giza, rikamashata ya rababasaya, kwa sababu ya nuru yako, kwa sababu ya mwangaza wako, e Bwana, tutapata rikamanda rababashata riki ya mandara babasaya rababashata, na zile nuru za uso wako zituangazie, e Bwana, zile nuru za uso wako zituangazie jioni ya leo, nuru za uso wako zituangazie jioni ya leo. Rabashanta ya rababasaya. Wakati kazi nyingi zimepotea, e Bwana, wakati wengi wamepoteza kazi zao, e Bwana, nuru yako iangaze tena. Wengi watu wako wengi, e Bwana, wamepoteza kazi zao, wamepoteza biashara zao kwa sababu ya korona, lakini e Bwana, jioni ya leo tuangazie nuru yako ili tupate kuona zile hazina za gizani zilizofichwa na korona, zile hazina za gizani ambazo zimewekwa siku nyingi, dunia bado hazijaziona, zile biashara ambazo zimefichwa, e Bwana, liki ya Masaya, riki ya Manara Masaya, ile milango ya kiuchumi ambayo e Bwana imefichwa, riki ya Masaya, lakatabayana Masaya, rabashata ya rabasaya. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, acha uwezo wa Bwana uachiliwe juu yetu.
Liki abasanta ya rabashaya riakata baye na saya liakanda bashata liakoria na masaka rababasha.
Kwa jina la Yesu aliye hai, nuru yako Bwana, nuru yako Bwana, nuru yako Bwana, nuru yako Bwana, nuru yako Bwana katika uchumi wetu, nuru yako Bwana katika uchumi wako. Iachilie hiyo nuru, iachilie hiyo nuru, maana wewe ni Bwana mtetezi, Bwana ambaye waviona vilioko gizani, vile ambavyo vimekamatwa, vile ambavyo vimefichwa. E Bwana, pigana mwenyewe kwa damu ya mwana kondoo. Tunaiachilia hiyo nuru, tunaiachilia hiyo nuru, tunaiachilia hiyo nuru, tunaiachilia hiyo nuru kwenye kila kona, kwenye kila kona. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ipite katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu ikafungue, ikafungue, ikafungue kila ambacho kimefichwa gizani, kila ambacho kimefichwa gizani. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka, tunapeleka, tunapeleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kila mahali ambapo uchumi wako umefichwa, umefunikiwa. Peleka, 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 peleka hiyo damu ipite, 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 kufungua hayo malango, kufungua hayo malango, kufungua hayo malango kila mahali ambako pamefichwa. E Bwana, damu ya Yesu ipite, ipite, kufungua, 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 kufungua hayo malango yawe wazi. Kazini, kazini, peleka, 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 peleka kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, peleka, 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 peleka. Mimi na damu ya Yesu, mimi na damu ya Yesu, mimi na damu ya Yesu, kila mahali, kila mahali, giza, uharibifu, mauti ilikojificha, hiyo damu ikaondoe, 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 ikaondoe. Tunamimina damu ya Yesu, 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 tunamimina damu ya Yesu. Vita kwenye hiyo kazi, vita ofisini kwako, peleka damu, peleka damu hiyo vita kwenye biashara, peleka, peleka, peleka hiyo damu ya Yesu ipite, ipite kile kinachozuia kukua, kile kinachozuia kuongezeka, hiyo mipaka, peleka damu ya Yesu, ondoa mipaka, mipaka yao, mipaka iondoke, mipaka, mipaka, mipaka iondoke, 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 toa, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 kila mpaka wa miungu, mpaka uliowekwa uondoke. Damu ya Yesu ipite, ipite kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Damu ya Yesu pita, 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 ondoa hiyo mipaka, maneno, matamko, futa kwa damu ya Yesu. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, ipite kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Asante.
Endelea tu kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea tu kumwambia Bwana, endelea tu kumwambia Bwana, endelea tu kumwambia Bwana. The eyes of your understanding, riki abasanta ya rabashata, ili macho ya roho yako yatiwe nuru. Rika masakadabashata ya rababasaya, macho, macho, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Rika basaka rababashata. Na neno la Bwana linasema, na wazo litakuja moyoni mwako. Rika basanta ya rabashata. Acha Bwana alete mawazo, alete mawazo mapya, alete mawazo mapya
Ndani ya moyo wako, alete mawazo mapya kwa ajili ya biashara yako unapoianza mwaka huu. Riki ya masanta ya rabashata, riki ya masanta ya rabasaya, mawazo mapya kwa ajili ya utumishi, mawazo mapya kwa ajili ya kazi yake, mawazo mapya kwa ajili ya biashara yako, mawazo mapya. Liakozika rabashata liandamasaka rababashaya. Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana. Labasaka rabashanda riakosika rabashanda. Hebu endelea kumwambia Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, kazana mbele za Bwana, macho yako yatiwe nuru, uweze kuona vya sirini, uweze kuona vya sirini, uweze kuona vya sirini. Nguvu za zamani zijazo zinatungojea, nguvu za zamani zijazo zinatungojea, zinatungojea. Yesu, tunaomba utupe siri za kuweza kuunlock nguvu za zamani zijazo katika tawala hii Bwana, katika kizazi hiki. Liabasaka rabasata riabasata ya rabasaya liakarababashaya. Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Acha Bwana kuonyesha uzuri wa neno lake. Roho Mtakatifu, tufunulie uzuri wa neno la uzima, tufunulie uzuri wa neno la uzima. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Kwa dakika chache katika hali ya kuomba, ombea ibada za kesho, ombea ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya tatu ya Kiingereza na hata semina ya jioni. Tamka neno la Bwana, achilia nguvu za Mungu, ombea miguu ya ndani kwa ajili ya mahudhurio.
Kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ibada hiyo, tunaomba neema kwa ajili ya hiyo ibada.
Kataa kuchelewa ibada.
Baba wa rehema, usimame peke yako.
Acha Bwana wavute watu kutoka maeneo mbalimbali. Acha Bwana aseme nasi, ampake mafuta mhubiri, awapake mafuta wanaongoza ibada. Acha watu wafunguliwe katika ibada siku ya kesho, wanaokuja na vifungo, wanaokuja na magonjwa. Utukufu wa Mungu ufunike nyumba, uwezo wa Bwana uwe katikati yetu. Wapake mafuta vikundi vya kwaya, praise them, wapake mafuta Bwana. Tunaomba utukufu wako uwe pamoja nasi ibada za kesho. Tunaomba ulinzi wako kwa wote wanaosafiri kuja mahali hapa kukuabudu, kwa wote wanaotusikiliza na kututazama kwa njia ya vyombo vya habari. Tunaomba Bwana, walio wagonjwa walete na kuponya, waliofungwa walete na kufungulia. Na moro nyanyi mapepo, achia watu wa Mungu, achia miguu yao, hamtawazuia kuja kufunguliwa, hamtawazuia kuja kufunguliwa. Wanaletwa na uwezo wa Mungu, kulia na kushoto, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Fungua njia wale waliolemewa na mizigo ya dhambi waje kuwekwa huru. Utukufu wa Bwana, malaika wa Bwana wawafuatilie na kuwaleta nyumbani kwa Bwana. Tunaita kutoka maeneo yote, tunaita waletwe kwa uwezo wa Mungu. Wale ambao hawajasali muda mrefu waletwe nyumbani kwa Bwana. Tunabatilisha mawazo yao, tunabatilisha mipango yao iliyo kinyume na ibada, tunabatilisha hata na safari zisizotoka kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Litukuze jina lako katika makusanyiko ya siku ya kesho, ukadhihirike mpaka jioni wakati wa semina, ikajulikane wewe ni Bwana, ukatukuze hata katika sadaka, tukakutolee kwa shukrani, tukakutukuze katika kazi za mikono yetu, kwa sadaka zetu. Gusa kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja, ukampe na sadaka ya kuja kukutolea. Asante Mtakatifu, asante Mungu mkuu, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu aliye hai. Tunajiweka mikononi mwako, damu ya Yesu itulinde, damu ya Yesu itulinde, tupe tena neema tukutumikie kesho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Karibu mchungaji kwa ajili ya baraka. Barikiwe sana mtu wa Mungu aliyefuatilia kipindi hiki. Karibu tena kesho.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unazo ndoto za kumiliki ofisi? Karibu katika jengo letu la uchumi MBLC lililopo hapa ndani ya eneo la kanisa la KKKT Mbezi Beach Tanki Bovu. Pata eneo kwa ajili ya ofisi, maduka, supermarkets, nafasi kwa ajili ya mabenki, gym, hospitali ama clinic na kumbi za mikutano pamoja na sherehe mbalimbali. Utapata parking kubwa na yenye usalama, utapata huduma bora ya maji, umeme, usafi na ulinzi. Timiza ndoto na malengo yako kwa kumiliki ofisi kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0715 717 579 au 0769 217 618 au barua pepe mblc@kkktmbezibeach.or.tz.